Bwana Mandonga, unajisikiaje sasa kuwa katika gari mpya?
Dai bwana, Mwenyezi Mungu kila kitu anachopanga hamna kupangua. Bwana, kwanza mimi najisikia raha sana kiasi kikubwa sana. Na hawa wadhamini walionidhamini mimi kunigea ubalozi. Bwana, Mungu asiwachukue leo wala kesho. Azidi kuweka duniani. Kwa sababu ipo siku bosi anayosema Mandonga nimempa usafiri wa kutembelea. Bwana hakuna. Tunampa hata nyumba nzuri mjini hapa Dar es Salaam. Aishi hapa.
Watu wanajiuliza leseni zipo kweli Mandonga, sio kwa magari haya?
Yaani sio kuuliza leseni. Wanasema kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa Tanzania. Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote zinazotokea. Sasa basi, ndio maana nikawaambia kwa kuenjoy sasa sitafuti jina la ngumi tena kaka. Jina la ngumi limeshakamilishwa na limebatizwa leo. Ngumi inayokuja sasa inaitwa Mo Strong Kantangaze. Yaani ukipigwa ngumi ya Movili lazima upoteze maisha yako. Kama hiyo inazuia wadudu wasiue mimea, na mimea tunaivuna kwa wakati na unapeleka sokoni bila matatizo yote. Sasa basi wakawa wakijua hii ngumi mpya haina kona, hii inaitwa Mo Strong Kantangaze.
Neno moja kwa watu ambao pengine mafanikio yako wanayaona wanaumia kwamba Mandonga amepata mafanikio kubwani. Neno la mwisho la kuambia kuanzia leo.
Bwana, neno kubwa sana nachoambia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ila wasiwe na roho mbaya wakapitiliza. Yoyote ukinifuatilia na kuniongelea mabaya, tunachukua nyota yako tutatumia.
Chukua nyota yako.
Tunatumia, tunachukua nyota yako tunatumia. Kwa sababu kwa nini utuongelee mabaya wakati Mungu amekwambia wakati wako ukifika atakupa? Muombe Mungu siku na mchana ili akuepushe na mikosi, mabalaa, maisha yako yaende na wakati mzuri. Ndio kama mimi leo Mwenyezi Mungu ameniona leo nimekuwa kwa Mo Green Limited, ambao ni mtu ambao anamsaidia Mandonga kumpa ubalozi wa kutangaza bidhaa zake, ambayo kama vile madawa ya kuua wadudu wasiue mazao, ambao tukitaja Mo Strong, Mo Green, wanasema Movili, tukitaja Kantangaze, ni dawa za asilia original. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi sasa wakawa wakijua neno hili unaliona hapa Mo Strong, bwana ndio alimiliki Mandonga na ndio ngumi yake mpya kwa Tanzania. Kwa hiyo ninachosema tuombeane dua, tusongeane mabaya sana kwenye maisha. Mungu atupe wakati mwepesi ili tuishi wote kwa kusaidiana.
Bwana, kila la heri, lakini nataka utoe neno moja kwa mpinzani wako mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Kaoneka. Neno moja na neno la mwisho kuanzia leo.
Kaoneka ni nani huyo? Mimi nimesikia ile jina Kaoneka, lakini sijawahi kumsikia huyo mtu anaitwa Kaoneka huyo. Yaani simjui.
Okay.
Ya.
Sawa sawa, shukrani.
Nashukuru sana kwa hilo. Hapa tunaingia ubalozini sasa. Mo Green ubalozini. Ya. Karimu Mandonga Strong na Mo Green Strong. Hapo sio kusikupaki yani mwanangu. Bado gorofa tutakabidhishwa yani. Bado gorofa likabidhishwa yani. Bado gorofa yani.
Nania.
Somesha vizuri hiyo kadi.
Kapambane kuitangaza kampuni ya Movil International Limited na ufanye kazi kama kantangaze inavyofanya nini kazi nini More Strong Movil ilivyokutia nguvu kupambana kwenda kuwatandika huko, na uendelee hivyo hivyo kuwatandika.
Amina boss. Kazi ya boss. Na ndo ngumi mpya na mimi nitaitoa. Yaani hiyo inaitwa Mo Strong kantangaze Mo vile anapoteza maisha yake.
Huu ndio ufunguo wa gari yako. Sitaruhusiwa kushika tena kuanzia dakika hii. Ninakukabidhi Bwana Karim Mandonga, gari ni mali yako.
Nashukuru sana boss.
Kabidhi, ni mali yako kuanzia dakika hii.
Nashukuru sana.
Sihusiki tena hapo. Mkurugenzi ameniambia nije nikukabidhi kwa niaba ya mkurugenzi wa Movil International Limited.
Mandonga, onyesha huko.
Ni White Diamond Investment. Hii ni showroom ya kuuza magari makali kama ya Mandonga.
More strong.
Mkurugenzi, kunja ngumi.
More strong. More strong Movil ndio mafanikio yake haya.
Haya, Mandonga ingia kwenye gari basi.
Haya bwana Karim.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.